Wakiongozwa na Junet Mohamed na Millie Odhiambo walikuja wakaoccupy viti za kule walio wengi wanakaa, lakini ile maswali ambaye nyeti iliibuka ambaye tulikuwa tunaulizana ni kwamba katika sheria zetu kuna katika katiba yetu inasema mambo haya walio wengi na wale walio wachache, kwa sababu we are in a presidential system, hakuna government na hakuna opposition, iko majority na minority, na hapo ndio limeleta utata. Lakini tukauliza, je, mambo haya yanaweza kuwa ile tunasema static ama ni kitu ambayo inaweza kuwa inasonga? Inamaanisha nini? Je, ukitawazwa kama walio wengi leo, hiyo inaweza badilika kesho kwa sababu ambazo zitaibuka kama vile imeonekana. Na swali ikasemekana ni kwamba hilo swali la kwanza, nani ambaye ako na majukumu ya kuteua walio wengi bungeni ni spika peke yake, katika county assemblies, katika National Assembly, katika Senate na kule kwingine. It is only the speaker. Kwa hivyo koti walipotoa uamuzi, pia ni vizuri koti watoe uamuzi wa ambaye ina nilisikia kulikuwa na prayers 34. Part of your prayer moja ilikuwa waseme Azimio One Kenya ndio walio wengi, one of the prayers, lakini jaji hakutoa huo uamuzi. Kwa hivyo alisema tu hawa sio walio wengi na akaiwacha hivyo. Na hiyo ndio tunasema mimi kama mjumbe wa hapa nitaanza kuangalia katika sheria zetu za mahakama, what is certificate of urgency katika koti zetu. Na unapotoa uamuzi, unatoa uamuzi kulingana na zile ombi za ambazo yule mtu ambaye ameenda kotini kuomba. Utoe uamuzi useme ombi ya kwanza nimekubali, ombi ya pili nimekataa, namna hiyo. And then tuulizane maswali, certificate of urgency ama kesi ikiletwa ya dharura ni muda gani inafaa itolewe uamuzi? Imagine miaka 2 karibu na nusu imepita tangu siku ile kesi ilipelekwa under certificate of urgency, alafu uamuzi unatoka 2.5 years after. Then you ask yourself how fair or how urgent then was that matter? Na ndio imetuletea shida ya kwamba tunapoongea hivi watu ya chama cha Bwana Mutua wako na barua ya kusema sisi tumejiondoa kwa Azimio. Wengine wali Martha Karua ndio yule alishatembea. Chama cha kina Wamalwa walikuwa, kwa hivyo paa pia wengi wamejiondoa, pengine ni hiyo process. Kwa hivyo ni kitu ambaye na nina jana tena ndugu yetu speaker alitoa uamuzi na akasema Kenya Kwanza coalition ndio iko na wabunge wengi tena kwa mara ya pili tena. Sasa sijui kama itarudi tena kotini under certificate of urgency. Tena ikirudi kotini itachukua muda gani? Na ni kwa sababu gani alitoa maagizo ya kwamba wale wanachama 14 ambaye tayari wako in dispute katika ile kesi tayari walisha move in kuja ku support upande wa serikali. Kwa hivyo ni vizuri mahakama mimi vile nimesema nitapeleka mjadala, nitaangalia sheria gani ambaye inafaa tuende tubatilishe, ndio kama unaenda kwa jambo la dharura ni muda gani koti inafaa itoe uamuzi. Kama ni miezi 6 iwe ni miezi 6, so that again isitupeleke wanapofikia kutoa uamuzi mambo yashabadilika. Kwa hivyo hiyo ndio kitu ya kwanza nitasema kwa hii mambo ambayo ilitendeka. Mambo yamebadilika sana, kuna wengi wamehama. Kwa Wakenya wote wanajua kuna kitu ambayo inaitwa broad based government tena. Je, hata kama hakuna coalition, hii broad based sasa inamaanisha nini tena? Hii vitu yote ni lazima sasa inawekwa kwa ratili na kuanza kusema rais wetu Ruto amesema kinagaubaga ya kwamba nchi huwezi kimbiza ama kuiendesha vile tulikuwa tunaendesha nchi hapo. Ni lazima jumuishe kila mtu, kila chama, so that tuko katika siasa ambaye kila mwana Kenya anajumuishwa.
So that we can have one cohesive government ya kuweza kufanya mambo haya.